Mtazamaji, pointi tatu leo Yanga wameziweka kibindoni. Niko na mashabiki lialia wa Yanga. E bwana Kigelegele.
Ye baba.
Hebu wape kile kinani chako. Sasa hivi kuna mashabiki sasa hivi wa Simba wanatamani kuwaonene.
Kamjingi jingi mkongoto.
Twende kazi.
Jingi jingi.
Kamjingi jingi
Kamjingi jingi mkongoto kamjingi jingi. Kamjingi jingi mkongoto kamjingi jingi.
jingi jingi.
Kamjingi jingi mkongoto kamjingi jingi.
E bana fresh. E bana fresh.
Unaambiwaje?
Ehe.
E bwana, hii unaambiwa hii ni staili mpya sasa.
Ndio.
Mara baada ya kuona wanatuzoea zoea. Hatutaki mazoea, tumekuja na staili mpya inaitwa kamjingi jingi mkongoto.
Ina maana gani hiyo style?
Hii unaambiwa hachomoki mtu.
Mtu
Hiki kipiga hii tunakuja na staili ya kuwapiga inaitwa kamjingi jingi mkongoto. Yaani hii staili unaambiwa hatoki. Hajalishi atapigwa goli moja, mbili, tatu au tano.
moja mbili pointi tatu muhimu.
Ila kikubwa pointi tatu muhimu.
Tatu muhimu.
Ndio.
Ndio maana sisi tunawagonga kamjingi jingi mkongoto.
Kigelegele.
Naam.
Na swali moja kwenu. Juzi baada ya gemu ya Yanga dhidi ya Kagera Sugar, ya maneno alikuwa mengi sana ya kwamba refari alikuwa upande wa Kagera.
Yes.
Sawa, na kumekuwa na vitisho vingi sana kuelekea katika mechi ya leo dhidi ya Mtibwa Sugar. Ilifika kipindi kwamba mashabiki wote mlisema kwamba leo kama marefali watacheza vibaya basi tutawapiga. Kuna jamaa mmoja naye alisema atamtia roba atakufa. Hivi mnadhani ushindi wa leo ni vitisho vyenu ndio umesababisha mshindi au vipi?
No, hapana. Kwanza ngoja nikukatishe kauli. Sio kwamba ni vitisho. Unajua Yanga, unapoizungumzia Yanga, Yanga ni brandi kubwa, ina watu wengi wenye hisia tofauti tofauti. Kwa hiyo mwingine anaweza akazungumza jambo, mwingine anaweza akatenda kweli, ila mwingine anaona labda afikishe ujumbe ili aweze kupata haki yake.
Ndio.
Upole unapozidi pia ni tatizo, ukali unapozidi pia ni tatizo. Sisi ni kweli tulikuwa tunaonewa, tunanyongwa haki zetu, tunaona kabisa. Tumeenda Mbeya na ndugu yangu ye, siku yetu tunacheza na Mbeya City pale, yani tunapata penalti, tunanyimwa goli, tunapata la tabu, watu wanakuja kupewa penalti kizembezembe tu. Alafu mwisho wa siku tunatoka kule tunakuja hapa, tunakuja tunacheza na huyu na Kagera. Kagera anajifanya na kaza, wakikutana na Yanga wanakaza. Haya, mwisho wa siku
Ukizungumzia kutafuta.
kwa 3-3. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kwamba hawa waamuzi, sio tunapopiga kelele sio kwa faida yetu tu sisi, bali sisi tunawasaidia nyinyi waamuzi.
Ukizungumzia
Wewe huna wivu wa maendeleo, utaishia kuchezesha Tanzania mpaka lini? Angalia hata Kenya tumezidiwa. AFCON wamepeleka mwanamke anaenda kuchezesha, wewe mwanaume na familia yako umekaa tu kila siku kuchezesha ndani ya nchi. Why?
Bwana Kegere, unazungumziaje sasa hivi ubingwa katika mbio za ubingwa, unadhani utaendelea kubaki kileleni au mnyama atakushusha?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Unajua siku zote pointi tatu ni muhimu na ndio ambacho tulikuwa tunahitaji sisi. Leo wana Yanga tuna furaha kubwa sana kwa kupata ushindi takribani bao moja lilofungwa na Carlinhos. Mimi niwaambie kabisa kwamba mbio za ubingwa kwamba zipo. Yaani Yanga bingwa msimu huu.
Alichungulia bega.
Yaani Yanga ni bingwa msimu huu 2021.
Yes.
Sawa?
Ndio.
Wasijikaji bamba fai wakajua kwamba sisi hatupoteze kwa maneno mara kuongelea hizi hichi mara kuongelea hichi mara Manara tukabeki hicho hakuna. Sisi Yanga bingwa msimu 2021 lazima kombe tulibebe tulipeleke Jangwani kama tulivyobeba Mapinduzi Cup.
Yes.
Umeelewa? Tumechukulia wale mikononi mwake na Simba. Kwa msimu ni msimu wetu ambao kutembea kifua mbele. Na ndio maana mpaka sasa hivi Yanga inaongoza ubingwa, Yanga ambaye Yanga inaongoza nani ligi kuu na Yanga yoyo ambaye haijafungwa mpaka leo.
Okay, mtoto mdogo yake.
Emine pioyo, mtoto mdogo yake mine pioyo, ile michezo anayocheza Simba Yanga tushamaliza, hamuwezi kucheza na sisi yoyo.
Mtoto mdogo yake ile michezo anayocheza Simba
Na kazi anasemaje? Sisi wale ilikuwa kwamba katika hesabu wakishinda yote wanatuzidi pointi 2. Sasa nasemaje? Sisi pointi tatu zetu wametushikia wao.
Yes. Kabisa hapo pointi tatu zao wametushikia wao.
Nasemaje, pointi tatu zetu wametushikia wao mkia.
Wow.
Simbris. Washinde mechi zote. Jenge jenge mkongo toka jenge jenge. Kamjingi jingi mkongo toka mjingi jingi. Kamjenge jenge mkongo toka mjenge jenge. Kamjenge jenge mkongo toka mjenge jenge.
Manara atofautishe kwamba yeye kama anavyozungumzia kwamba Yanga tunamsema sana kuhusiana au tunamchafua sana kuhusiana na mambo ya mpira, si ndivyo?
Ndio.
Lakini ashindwa kuelewa kitu kimoja. Nipo kwenye kuhusiana kwenye swala la msingi la brand, kwamba jinsi alivyokachafua ile jezi akaweka maandishi yake yale.
Kidimbwi. Kidimbwi.
Yeye katika waandishi habari jinsi alivyokawaita alizungumza kitu kimoja kwambaje, kwamba yeye anachafuliwa. Baadaye mimi nikatafakari kumbe ni yeye sio jezi. Unaelewa? Yaani kumbe ni yeye sio jezi. Kwa hiyo kuchafua jezi sio yeye. Kama kuna mtu amemwedit kwa kike, basi na yeye achukue kichwa cha mtu aweke kile pale, sio kuweka jezi, kwa sababu jezi haijawahi kuchafuliwa. Na sisi JSM brother, sisi kila siku tunateseka, lakini bado tunaendelea kuvaa kama unavyoziona, bado tunawapenda na tunaendelea kununua.
Unawaambia nini sasa hivi mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanadhania kwamba msimu huu watatoa ubingwa?
Mimi ninachozungumzia mashabiki wa Simba wajue kwamba ubingwa kwanza historia. Historia ya kuvunja, lazima Yanga aanze kuvunja historia. Nazungumzia kama makombe mengi tumechukua Yanga. Na kama mara tatu mfululizo wa kwanza ni nani?
Mwanaume
Yanga. Kwa hiyo hata kama ikitokea mara nne, mara nne lazima tuwe sisi Yanga. Sisi lazima tuchukue. Nazungumzia mara nne, yani kama historia kuvunja mara nne, lazima tuchukue sisi. Sisi ndio tunavunja mwiko. Simba hawawezi kuvunja mwiko hata siku moja. Umeelewa? Kwa hiyo sisi ubingwa ni wa kwetu. Siku zote ubingwa ni wa kwetu.
Mipaka yani ilikuwa imekuja pale uwanjani ili sisi tufungwe, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliye juu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliye juu ametubariki mpaka sasa hivi tumepata ushindi wa goli 1-0. Kama sisi mabepari ambao tumetoka Bukoba, mimi mwenyewe nimetoka Bukoba kule Kashai, nimekuja kuangalia Yanga, alafu ni siku yangu ya kuzaliwa tarehe 20 mwezi wa pili. Kwa hiyo nashukuru Mungu Yanga wajeniangusha, na wale mipaka ambao walikuwa wanajua tutafungwa, ngoja ninawacheka. Alafu wale paka sasa hivi ambao ni Simba tunataka tuwabadilishe jina tuwaite Katururu. Katururu kwa lugha yetu ya Bukoba ni Katururu, wale ambao anafanana kama paka lakini wanaenda kwa pamoja kwa moja. Kwa hiyo ndo ndugu zangu, mimi kwa majina naitwa Dangote John au kipendo niite Bepari la Kiaya, mtu ambaye amesoma kuanzia awali mpaka nasari. Maisha hiyo au mnasemaje?
Pepe.
Poa, mambo.
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Toto.
Unauzungumzaje ushindi wa Yanga leo?
Yaani sio la kuuliza, yani ushindi si kwetu ni kawaida bila figisu. Yaani bila figisu na marefa kwa kupendelea upande mwingine, sisi ni mabingwa na hamna upinzani.
Unamwambia nini msemaji wa Simba?
Msemaji wa Simba mimi namuonaga kama mgonjwa tu wa akili, hajielewi yule baba kwanza. Yaani hajielewi. Hakuna mtu simpendi kama yule baba. Yaani ananikera, anajikuta kama yuko ndani ya sheria, anajikuta wakati kwanza yeye tukiamua tumtukane. Ni vile tunaogopa tu nini? Sheria za hapa na pale. Anapomtukanaga yule baba Mwakalebela kama babangu, leo inaniuma sana. Anapomtukana sijui kilo nini. Kwani ana kasoro kwenye mwili wake, anamvunjia heshima. Wakati mwenyewe ana kasoro kibao kwenye mwili wake pa. Yaani neno moja mimi nikimtukana hapa, ana pa kuongea, lakini tunavyomwacha anahisi labda tunamuogopa, lakini hakuna anayemuogopa na ubingwa ni wa kwetu, wherever may like it or not. Yanga bingwa bila marefa kuweka makandokano, sisi ni mabingwa.
Unawazungumzaje leo marefa leo waliocheza mchezo leo?
Marefa bado ametunyima pia, kuna penalty pale, kuna mtu amegusa Mtibwa, ame nani? Ni Mungu tu katusaidia, na kwa sababu wachezaji wetu ni wazuri. Unamjua Carlinhos wewe? Unamjua kaka wewe? Yaani bila hivyo, yani Carlinhos ni noma bwana. Yaani wale watu wanajua mpira. Ni vile tu mafigisu figisu, marefa na nini. Yule Mwarabu anguruka, kama unanisikia kwa makini, sisi mabingwa. Wherever unataka au hutaki. Ndio nishasema.
Asante, asante, asante.